Na je, simba hawa mliwaleta vipi kutoka mbugani?
Tuna aina nyingi za ukamataji wa simba. Tuna aina ya kutumia mitego, tuna aina ya kutumia silaha yenye dawa. Kwa hiyo simba hawa wakiwa porini, namna ya kuwapata huwa tunatumia aina tofauti tofauti. Unajua simba ni kiumbe na kama ulivyo wewe binadamu. Kwa maana kuna muda watu wanahitaji privacy, wanahitaji ule ubinafsi, kwamba mtu akae kwa utulivu, atulie. Sawa, kwa hiyo ndani ya banda hili hapa kuna mlango ambao umetenganisha kati ya banda moja na jingine.
Mambo vipi mtazamaji wa Global TV? Mimi naitwa Gabi Mtanzania. Leo nimetembelea viwanja vya Sabasaba, lakini nataka nikupe na ufahamu kama ulikuwa ufahamu tabia za wanyama. Habari yako?
Salama.
Kwanza ningependa ujitambulishe jina lako.
Mimi naitwa afisa uhifadhi daraja la pili Shindawangoni Rajabu Mbilo.
Asante kwa utambulisho, kwa kukufahamu, lakini tutaka tutambue tabia za simba kuanzia utoto wake mpaka kukua, na akikua umri wake wa mwisho kabisa anakuwa na miaka mingapi?
Okay, kwa kifupi, simba huwa ni wanyama wanaoishi kwenye familia. Na familia ya simba kuna uwezekano wa kukawa na madume wawili, watatu mpaka wanne. Na kwenye hao madume wanaweza kumiliki familia ambayo ndani yake na majike wanne, sita mpaka nane. Kwa hiyo kwenye ile familia ya simba ambao wanaweza wakawa jumla ya simba labda 8 mpaka 10, wale simba huwa wanaishi na ile familia kwa kuchagua majike. Kwa hiyo simba dume ambaye ni mkubwa wa familia atachagua jike ambalo atatoka nalo kwa ajili ya kulizalisha. Kwa kila baada ya muda kina mama wanavyokuwa kwenye joto, basi wale simba wote wanaingia kwenye joto kwa pamoja. Na maana ya wao simba kuingia kwenye joto kwa pamoja ni kwa sababu ya kuweza kuwahudumia wale watoto wao. Kwa hiyo simba dume na simba jike wakishapata watoto, wale watoto wanalelewa kwenye ile familia, lakini wanalelewa kwa ujumla, kwa jumuiya. Kwa maana kunawezekana kukawa na simba wanne au watano ambao wamejifungua kwa pamoja. Kwa wale watoto wote wanalelewa kwa ujumla, kwa maana kuna uwezekano wa simba mmoja jike akabaki kwa ajili ya kunyonyesha watoto, alafu simba dume akabaki kwa ajili ya ulinzi wa wale mama pamoja na wale watoto. Lakini wale simba jike wengine wote kazi yao ni kwa ajili ya kutafuta chakula kwa ajili ya familia. Kwa hiyo simba jike atatoka kwenda kutafuta chakula, au wale simba jike wote waliopo watatoka kwenda kutafuta chakula. Wakipata chakula watakaa pembeni kumruhusu kwanza baba aanze kula. Kwa hiyo baba, wale waliopo kama ni baba wawili au watatu kwenye ile familia wataanza kula. Watakula, wakisha shiba watakaa pembeni kwa ajili ya ulinzi wa familia yao, kwamba watoto na kina mama wale wasisumbuliwe na fisi pamoja na mbwa mwitu na wanyama wengine, pamoja na wale ndege ambao wanakula nyama. Kwa hiyo kazi kubwa ya simba dume kwenye familia ni kufanya ulinzi wa familia yake na watoto wake ili kile kizazi chake kiendelee kuwepo. Na kazi kubwa ya simba jike yeye ni kutafuta chakula kwa ajili ya familia.
Simba anaweza kukaa kwa miaka mingapi tangia azaliwe mpaka kifo?
Simba inategemea na mazingira ambayo simba huyu anaishi. Kwa porini simba anakuwa na kazi nyingi sana. Kuna kazi ya kulea familia, kuna kazi ya kupigana na wenzake, kuna kazi ya kufukuza wale wengine ambao wanataka kumuibia familia. Kwa hiyo wakiwa porini simba wana uwezo wa kuishi umri wa miaka mpaka 15. Lakini wakiwa kwenye sehemu ambayo ni captive kama hapa, tunaweza tukawatunza na wakaishi kwa muda hadi wa miaka 25. Kwa hiyo
Ni kwa nini sio porini ikawa hapa?
Simba akiwa porini anajitegemea. Akiumwa anajitibu mwenyewe. Akivunjika atakuwa na huo mguu na ulemavu wa maisha. Lakini simba huyo huyo akiwa kwenye maeneo ambayo ametunzwa atapewa huduma zote. Hatotumia nguvu kutafuta chakula, hatotumia nguvu kujihudumia, hatotumia nguvu kwa ajili ya kupigana na familia nyingine ili aweze kupata familia, kwa sababu mahitaji yote atakuwa anapewa. Kwa hiyo kutokana na mahitaji yale atakuwa anapewa na binadamu, basi ana uwezo wa kusurvive umri mrefu zaidi kuliko akiwa porini.
Hapa umesema hii ni familia, kwa maana kuna simba jike na simba dume, lakini tunaona wamekaa tofauti. Kwa nini wanatengana wakati wao ni familia moja?
Unajua simba ni kiumbe na kama ulivyo wewe binadamu. Kwa maana kuna muda watu wanahitaji privacy, wanahitaji ule ubinafsi, Kwamba mtu akae kwa utulivu, atulie. Sawa. Kwa hiyo ndani ya banda hili hapa kuna mlango ambao umetenganisha kati ya banda moja na jingine. Lakini mlango huo uko wazi kwa ajili ya wao kuweza kuwaruhusu waweze kuingia. Dume akitaka kuingia kwenye chumba kingine anaingia, na jike akitaka kuingia kwingine anaingia. Kwa hiyo na ili kuwa na utulivu ndio maana tumewaleta simba wa dume na jike, kwa sababu simba dume akiwa peke yake atakuwa anahangaika, jike akiwa peke yake atakuwa anahangaika. Kwa hiyo wapo hapa, lakini wana uwezo wa kukutana kwa sababu kuna mlango katikati. Kwa hiyo hatujawatenga, wote wapo wanakaa wanaishi kwa pamoja.
Na tunafahamu tuna mbuga nyingi na simba wapo kwenye mbuga tofauti tofauti. Nyinyi huwa mnachukua simba kutoka kwenye mbuga gani? Na je, simba hawa wanaweza kuelewana wakiwa wapo kwenye mbuga tofauti?
Kwa simba kutokana na tabia zao, simba anaishi kwenye familia. Kwa hiyo kwenye ile familia ukimtoa pale, ukimrudisha, maana yake aje atafute ile familia yake ndio aweze kuishi nayo. Mbali na hapo, maana yake ataishi peke yake. Kwa hiyo kwa maana hawa simba tunapowachukua, tuna aina nyingi za hifadhi. Tuna hifadhi za taifa, tuna hifadhi ambazo tunaita game reserve, lakini pia tuna protected areas nyingine kama vile wildlife management areas ambayo ni maeneo yanayosimamiwa na kutunzwa na vijiji, lakini ni hifadhi. Kwa hiyo hawa simba tunawachukua kwenye sehemu ambazo tunaita kwenye ni game reserves, kwa sababu hizo game reserve ni maeneo ambayo yanaruhusu utalii wa picha pamoja na utalii wa uvunaji wa wanyama. Kwa hiyo hii ni product ya uvunaji wa wanyama. Kwa hiyo Watanzania wote wanakaribishwa kutumia fursa hii ya kuweza kutunza, kufuga wanyama kwenye zoo. Kwa hiyo leo hii tunaowaona hawa wanyama hapa wanachukuliwa kwenye hizi protected area ambazo zinaitwa game reserves, na wanachukuliwa na kuja kuwekwa kwenye zoo. Kwa kama kuna mtu anahitaji kufanya uwekezaji kwenye zoo, basi anatakiwa aje na kutembelea kwenye hifadhi zetu ambazo ni game reserves ambazo ziko chini ya uhifadhi ya organization ya uhifadhi ambayo ni Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania, TAWA. Kwa hiyo ni fursa hiyo ambayo watu wanabidi watumie kuweza kuwapata hawa wanyama. Kwa hiyo tunapowapata na tunawaleta hapa kwa ajili ya maonyesho.
Na je, simba hawa mliwaleta vipi kutoka mbugani?
Tuna aina nyingi za ukamataji wa simba. Tuna aina ya kutumia mitego, tuna aina ya kutumia silaha yenye dawa. Kwa hiyo simba hawa wakiwa porini, namna ya kuwapata huwa tunatumia aina tofauti tofauti. Lakini kwa simba hawa leo tulitumia dawa. Tunatumia silaha ambayo haitoi risasi ila inatoa sindano yenye dawa. Kwa hiyo tutamlenga simba ambaye tumemchagua, atapigwa hiyo sindano, atapata usingizi wa muda. Kwa hiyo ile dawa imewekwa kutokana na uzito kwamba hii dawa inaweza ikakaa kwa muda gani ikiwa active ndani ya mwili wa simba. Kwa hiyo inawezekana ikawa ni dawa ya lisali moja au masaa mawili. Kwa hiyo akishapigwa yule dawa atalala. Akilala sisi tunamkamata, tunambeba, tunamuingiza ndani ya hizi cage ndogo hapa. Na tukishamuingiza kwenye hizo cage ndogo, akiamka atajikuta yuko ndani ya cage. Kwa hiyo tukishamweka ndani ya cage tunampakia kwenye magari yetu, then tunamsafirisha, tunamleta hapa. Tukifika hapa ni kufungua tu mlango na kuweka hii cage, anaingia ndani ya hii cage. Ikifika muda wa kutoka hatutumii tena dawa kwa sababu tayari wanakuwa wameshazoea, wanajua ni nini kinachotakiwa kufanyika. Kwa tunamwekea tu cage mlangoni, yeye atajua kabisa kwamba ni muda wa kuondoka, ataingia ndani, atatoka mlango huu, ataingia ndani ya cage, tunafunga, tunambeba, safari inaendelea.
Kwa hiyo hapa dawa imeisha.
Imekwisha siku nyingi sana, kwa sababu ile dawa inakaa ndani ya mwili wake ndani ya lisali moja mpaka matatu, basi yuko sawa.
Hapo ukitaka kumstua
yuko vizuri kabisa.
Tabia gani nyingine ambazo hatuzijui za simba akiwa mbugani na labda ukikutana naye anaweza akakujeruhi?
Sasa kitu ambacho watu wengi hawakijui ni kwamba mnyama yoyote wa porini ana kitu kinachoitwa safe distance, ni umbali ambao hauna madhara. Mnyama simba unaweza ukakutana naye asikufanye chochote wala asikudhuru endapo ukaweza kujiweka mbali na yeye, ambapo huo umbali yeye ataona kwamba huyu mtu hana madhara. Ukikutana na simba anaweza asifanye chochote kwa sababu ukiwa uko mbali, lakini kadri unavyomsogelea anabadilisha tabia. Kwa kadri unavyomsogelea, kama alikuwa anakula ataacha kula, atakuangalia. Kama alikuwa anatembea ataacha kutembea, atasimama, atakuangalia. Kama alikuwa amelala anaweza akanyanyuka akakuangalia kwamba wewe unachokitaka ni nini. Kwa hiyo ukiendelea kusogea kumfuata ataona kwamba huyu ni adui. Kwa Kwa hiyo hata yeye atajihami. Kwa hiyo simba kuvamia mtu hawezi kuvamia tu moja kwa moja kwamba amekutana mtu yule pale pap, yule pale mtu akamkimbiza. Hapana. Kwa hiyo ni salama sana huko hifadhini endapo ukaweza kuzijua na kuzitambua tabia za wanyama. Kwa hiyo simba hana madhara makubwa endapo atakuwa yuko salama, yuko vizuri na umeona yuko mbali ukamheshimu, ukampa ile nafasi ambayo kwake anaona ni salama. Na kuna tabia moja ya simba ambayo ni mbaya, watu wanaiona, lakini kwake yeye ina faida. Mfano, tunasemaga, watu wanasema kwamba simba anakula watoto wake. Ushaisikia hiyo mzee? Sasa simba sio kwamba anakula watoto wake. Simba hawezi kula watoto wake wala watoto ambao ni simba, watoto simba watoto hawezi kula. Lakini simba anawaua watoto, ila anawaua watoto ambao sio wa kwake. Na hiyo inakuja baada ya tabia ambayo kwenye familia, nimesema simba wanakaa kwenye familia. Familia ina baba na mama. Wale baba na mama wakipata watoto, watoto wakifikisha umri wa miaka 2 mpaka 3, watoto wa kike wanabakishwa ndani ya familia. Watoto wa kiume wanafukuzwa waende wakaanzisha familia zao. Kwa hiyo wale watoto wa kiume, kwa mfano labda simba wamezaliwa jumla labda simba 10 kwa pamoja. Watoto watano wamezaliwa ni wa kiume, wale watano wanafukuzwa waende wakaanzisha familia. Wale watano wakifukuzwa wakienda nje wanaanza kujifua, kupigana wenyewe kwa wenyewe kwa ajili ya kufanya mazoezi ya ujasiri. Kwa hiyo wakishapata ujasiri wakajiamini kwamba saizi tuko vizuri, wanaenda kutafuta familia nyingine ambayo wataweza kupigana na madume wa ile familia ili waweze kumiliki ile familia wao. Kwa hiyo watapigana na ile familia. Wakipigana na ile familia, wale familia wakishindwa, wale wenye familia wanakimbia. Wale madume wanachukua ile familia. Sasa wakishachukua ile familia, wakakuta ile familia ndani kulikuwa na watoto wadogo. Pale ndo wanapochukua hiyo hatua ya kuwaua wale watoto. Kwa hiyo wanaua watoto lakini sio watoto wao. Na wanaua kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, wanataka mama apate joto kwa haraka ili waweze kumzalisha aweze kupata watoto ambao ni damu yake. Sawa. Kwa hiyo sababu ya pili ni kwamba anataka yeye ile kizazi chake yeye ndo kitawale kiwepo, sio kizazi cha mtu mwingine. Au
Kwa hiyo simba wana wivu.
wana wivu mkubwa sana brother. Wana wivu sana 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 sana. Na kukuonyesha pia kwamba wana wivu sana, mbali na hiyo tabia ya kuua watoto, wana tabia ya kwamba tunajua paka huwa wakiwa wanakutana baba na mama huwa hatuwaoni, eh? Sio rahisi kumuona paka na baba na mama wanafanya jambo pembeni, wanajamiana. Lakini hiyo pia ipo kwa simba. Na kwa wivu wa simba, kutokana na ile familia tunasema wana baba wawili, watatu mpaka wanne na mama wako sita. Baba mmoja ambaye ni mkubwa wa ile familia, atakachokifanya atamchagua mama mmoja pale, ataondoka naye, ataenda naye mbali nje ya familia. Watakapotoka pale wataenda kukaa, tunaita honeymoon, watakaa kwa siku 3. Sawa? Huko watakaa kwa ajili ya kazi ya kutafuta mtoto tu ndani ya siku zote 3. Kwa hiyo kitakachokuwa kinafanyika ni kwamba baba yeye atakuwa kila baada ya dakika 15 anapanda kwa ajili ya kuweka mbegu ili ziweze kuzaliwa kutoka kwa yule mama.
Dakika 15.
Kila baada ya dakika 15 atakuwa anapanda mbegu ndani ya siku hizo 3.
Bwana, tukumbushe jina lako.
Mimi naitwa Shinda Wangoni Rajab Mbilo. Ni afisa uhifadhi.
Bwana Shinda Wangoni tumezungumza naye na ametupa tabia za simba. Bado tuko hapa Sabasaba kwenye maonyesho ya biashara ya 48. Mimi ni Gabi Mtanzania wa Global TV na nyuma ya kamera naitwa Master Zakaria Gamondi. Hii ni kubwa sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.